Naomba tu ni wataarifu wa Tanzania wenzangu kwamba kufuatia mvua zilizonyesha na juzi eneo hili la tuta na daraja tuta likakatika, magari tukasitisha magari kupita. Serikali iliendelea na juhudi za kujipanga na kufanya matengenezo, na leo hii majira ya saa 10 Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akatoa maelekezo, akasema waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa TANROADS na wafanyakazi wote wa TANROADS mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma wahamie hapa na lazima tulale hapa. Kwanza niwaambie kwamba tuko kwenye eneo la tukio, lakini katika muda wa dakika 20 zilizopita tumekamilisha maandalizi ya awali na tayari tumeshapitisha magari 10 kutoka upande wa Morogoro na sasa hivi tumepitisha magari 10 kutoka upande wa Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kufanya majaribio ya kupitisha magari.
Ni imara kiasi gani barabara hii ya muda ambayo imetengenezwa?
Tumejaribu kupitisha gari ambalo ni la tani zaidi ya 20 na limepita bila wasiwasi wa aina yoyote, na lilikuwa limebeba kifusi, limejaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama gari lina efficiency ambayo ni nzuri, tuna wasiwasi hata magari makubwa yatapita. Lakini tunaendelea kuanzia sasa, tutafanya test zaidi ya masaa 2 ili kuona kama sasa tutaruhusu. Na tunashukuru ushirikiano wa mkuu wa mkoa, ameshatuletea trafiki, kamati ya ulinzi na usalama iko hapa pamoja na wilaya zake, wilaya ya Gairo na wilaya jirani nao wapo hapa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi, na sasa hivi kama mnavyoona magari ni haya yanapita. Sasa tunaingia upande wa pili tupitisha magari 10. Baada ya upande wa Morogoro magari 10, tutaingia upande wa Dodoma magari 10. Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Miongoni mwa maagizo aliyotoa Waziri Mkuu ni kutumika kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ kujenga kivuko cha muda pembeni hapa ili wakati barabara hii ikiendelea kujengwa ya kudumu. Utekelezaji wake umeanza vipi?
Wakati waziri mkuu anatoa hayo maagizo alisema TANROADS tuendelee, lakini pia akaagiza na jeshi, na jeshi tumeshaongea nao, lakini tulikuwa tunaendelea na juhudi ya kupitisha magari. Sasa tunaendelea, ngoja kwanza tupitishe kwa muda wa masaa 2 matatu pamoja na magari makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mpango mwingine tena pamoja na jeshi la wananchi.
Na hii ni barabara kubwa sana, kwa maana ni barabara muhimu kwa nchi ya Tanzania, lakini nchi za maziwa makuu.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani udhibiti na ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika kuhakikisha barabara hii na nyinginezo nchini zinakuwa zinapitika wakati wote, hata kwenye kipindi cha mvua kubwa kama hizi?
Unakumbuka hata maswali ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuuliza kaimu meneja wa mkoa wa Morogoro kwamba wewe umekagua hili karavati mara ya mwisho lini? Akamwambia mara ya mwisho tumekagua mwezi Januari. Kwa hiyo ni kwamba ukaguzi, na kwa sababu fedha zipo, ukaguzi unafanyika mara kwa mara kwa nchi nzima. Lakini kama nilivyoeleza kwamba mvua hii ndugu zangu sio ya kawaida. Kwa kitaalamu ni ya return period ya miaka 100. Kwa hiyo lazima structure zetu hizi zisikisike kidogo. Lakini tunachosema ni kwamba tutahakikisha hata meneja wa mfuko wa barabara alikuwa hapa tarehe 30, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tathmini ya TANROADS ya bilioni 25 kurudishia miundombinu ya barabara, lakini amekuja meneja wa mfuko wa barabara hapa sasa hivi tayari tumefika kwenye bilioni 80 TANROADS pamoja na TARURA. Kwa hiyo mvua iliyonyesha sio ya kawaida.
Na kama ulivyosema, mvua sio kawaida, na mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kusisitiza kwamba mvua kubwa zinaendelea ama zinatarajiwa kuendelea kunyesha. Na kwenye maeneo mengine tathmini mmefanya kuona barabara zipo imara kiasi gani na kuhimili pengine majanga kama haya yatakavyokuwa yanajitokeza tena?
Tathmini tumefanya, TARURA wamefanya tathmini na wao wanaomba bilioni 40 na TANROADS nao wanaomba bilioni 40, lakini pia tumetoa tahadhari kwa wananchi kwamba wanapopanga kusafiri na TARURA wawasiliane na TANROADS kwenye mikoa ili waweze kupata taarifa ya kule wanakokwenda ili kupunguza madhara kwa wananchi.